Atakufa muda siku hizi 3. Siku ya 4 nitamfufua.
Kitema, unatikisa kichwa, kuna tatizo?
Nasikitika, tunakwenda kumpoteza Malaika.
Mbona sikuelewi?
Ufalme wa kuzimu wanataka kumfanyia mwanao kama walivyomfanyia Nasara.
Ina maana napompoteza mtoto wangu?
Punguza presha. Kumbuka una kiumbe katika tumbo lako na una mwanao huyu hapa. Kwa vita yako ni nzito sana, vita yako ni kubwa mno, na kama yupo aliyekudanganya kwamba uchawi hapa kijijini kwetu umeisha, alikuongopea. Jiandae kwa vita, tujiandae kwa mapambano.
Basi bwana, nyamaza.
Sababu
Usiongee hivyo mama, Mungu ndiye anajua.
Nyamaza mdogo wangu. Nyamaza.
Wamemchukua mamangu na babangu tena wamemchukua. Mimi nimekosea nini jamani?
Basi nyamaza mdogo wangu. Nyamaza.
Mimi nitaishije sasa mimi?
Mdogo wangu, utafanyaje sasa mipango ya Mungu? Basi nyamaza. Nyamaza mdogo wangu.
Mimi mpaka najuta nisingezaliwa katika hiki kijiji. Kijiji gani hiki kina wachawi wote hawa? Kila siku wananionea mimi tu.
Nyamaza.
Mamangu amemuua na babangu tena amemuua. Sasa mimi naishije katika hii dunia? Si bora mama tu aniue. Waniue tu walizika tutoe familia mzima. Si ndio alichokuwa nakitaka hicho.
Nyamaza.
Usituumizie kiumbe chetu. Mi naitwa Bi Mgema, ni mkuu wa roho za wafu katika ufalme wetu wa kuzimu. Namuhitaji binti yako.
Unaniacha njia panda na sikuelewi,
Jicho langu limemuona, atanisaidia kwenye ufalme wetu wa kuzimu. Atapambana na huyu binti anataka kutawala.
bado unaniacha njia panda na sijakuelewa.
Jalia, utanielewa muda ukifika. Agizo langu ndio sheria inatakiwa ifanyike. Ukitaka usalama wako ufate maagizo ninayoyataka mimi, bila hivyo utampoteza mtoto wako aliyokuwa tumboni, na huyu binti ambaye uliokuwa naye mkononi itakuwa ni mali yetu kwenye ufalme wa kuzimu.
Mtoto wangu hawezi kuwa mali yenu, maana nampenda sana.
Jalia, hayo maneno sio ya kuniambia mimi, ila maagizo yangu yanahitaji uyafanyie kazi.
Pesa hapa tukisema tuanze kukata miti hapa siku mbili tu na mihela ya kutosha mikaa mjini. Unajua nini?
Eh.
Tuanze kukata miti fasta fasta.
Ah, leo msitu tunaumaliza.
Tumalize huu.
Eh.
Yaani tukianza kukata kuanzia kule hivi, yani tukarudi hivi. Tumemaliza.
Mbele mimi mbona muongo nipi kabisa kuja kukata kuni leo kuja kuombea nani? Karajo.
Wewe moyo haukupi au uvivu? Maana sio wewe unaweka uvivu. Oh, moyo haunipi. Haya, moyo ukupe nini yani? Unataka ukupe nini huo moyo?
Uchalanga huu msitu leo. Eh, alafu unajua utakuwa ni uharibifu wa mazingira. Utasababisha mtu oga. Ukikata mti sheria huogi.
Umeanza kuleta masuala yako ya nani? Wewe ndio utatetea gundu hapa pili. Wewe tufanye kazi. Mimi ndo kazi ndio tufanye.
Kweli? Leo sawa.
Yenyewe.
Kabla ya kuoga sasa.
Yaani inabidi ukate miti.
Mm.
Yaani tukate kweli kweli. Tunaanzia na huu.
Umeliweka sawa?
Pakatia hata hilo panga au pachu.
Eh.
Una paa. Au ule pale ule mbuyu.
Wewe! Nakwambia mbuyu unachoma mkaa nani?
Mbuyu hauchomi mkaa.
Mwanangu ukikata mbuyu unatoka hapo shingo huna, unajikuta shingo ipo juu, kichwa kipo chini.
Kwanza choka sijiamini.
Kwanza ah wewe ndio tukate bwana. Mbele.
Yaani masuala ya miti kama hii. Nini bwana uvivu.
Siku ya leo jua linawaka. Acha kabisa. Aya. Pia. Yaani kwa nini enzangu hizi wewe wewe. Kipindi hicho ni kwa balaa. Huyo. Huyo huyo huyo. Huyo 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 huyo. Wewe. Kumbusha mbali kweli yani. Hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Kipindi hicho kama sijazeeka we. Kwa mkali wa boli, yani boli kweli yani. Kipindi hicho miaka hiyo yani. Sema sasa hivi uzee nao ushaingia tayari kwa hiyo. Ndio hivyo lakini utafanyaje? Sasa swali je, ndugu wangu Chambele ameenda wapi?
Na watu wadogo zao na faidi. Oh, dogo lete maji ya kunywa. Dogo nipikie uji. Dogo kafanya kitu fulani, lakini mdogo wangu. Cha mbele. Yaani dogo ana degree ya uzururaji. Ile jina la cha mbele bana tukabadilisha, tukapata cha nyuma tu. Sasa cha mbele cha nini sasa? Hana maana yote. Yaani dogo nyumbani akae, yaani dogo profesa. Uzurura. Popote ulipo nimekupa hiyo mdogo wangu. Yaani dogo anazurura kweli yani. Dogo akae nyumbani. Sasa mimi nitaoa tu. Nipate mtu kunisaidia. Madogo nyumbani akae yeye na atulie. Da. Hapa kumekucha hapa. Ninaomba msikufanya lolote baya. Please. Naomba.
Batala, ufalme wetu hauna huruma hata kidogo.
Tumekuja kwa jambo hili moja tu. Tumekuja kukuzima taa ili ulale katika kiza.
Nzima taa.
Shit.
Jamani macho yangu tena. Jamani msaada.
Nabuka.
Nini shida vipi?
Jamani msaada. Msaada jamani macho yangu. Msaada. Msaada jamani msaada. Msaada jamani msaada. Jamani msaada. Jamani msaada.
Dada. Nani, yani uoni au?
Sioni.
Yani uoni?
Sioni macho yangu amenipofua tena.
Yani wewe uoni au?
Mimi sioni mdogo wangu. Jamani. Wewe sioni peleka wana wewe.
Unaweza
Wewe.
Yani kumbe uoni?
Sioni, peleka ndani mdogo wangu. Usikuta tena hapa nje.
acha
Uoni?
Peleke ndani mdogo wangu,
Niambie.
Bana tuwapate.
peleke ndani.
Washamzima tata.
Tuwapate bana.
Peleke ndani, peleke ndani.
Tuwapate.
Unaweza wewe.
Peleke ndani, peleke ndani kwanza.
Twende tuwapate.
Wasiguze na hapa chini, peleke ndani bwana. Peleke ndani jamani.
Mweke ndani.
Peleke ndani. Peleke ndani jamani.
Atakuwa huyo, atakuwa.
Tena.
Nani atakuwa?
Jamani, peleke ndani. Peleke ndani jamani. Sana jamani.
Usitwenyaa ng'ombe huko. Ndani wapi sasa?
Mimi sioni ndani, peleke ndani bwana.
Wewe.
Sipo ndogo.
Ngoja nimbebe.
Mbebe basi. Mimi wapate. Jenga baba. Watakuwa huyo nani? Kaka basi nani?
Chuka bwana tu. Nakuja kaka.
Mimi sijafanya kazi.
Kwangu mwa farasi wangu.
Hapana Nasara, siwezi kumsaliti Bimgema hata siku moja.
Nasara, hata mimi siwezi kumsaliti Bimgema. Alafu Nasara, we ni mtoto mdogo sana, usitake kutafuta vita na Bimgema.
Kama mtaki, mtajua cha kufanya mwenyewe.
Akania! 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 Mdogo wangu ameenda wapi? Akania! Akania! Akania!
Eneza, najua unataka kujua Akania alitaka kuambia nini siku ile. Sasa maisha ya Akania yapo hatarini, na wewe pia upo hatarini. Mwanao anajifanya mjanja.
Shemeji, nimekuita hapa, nina kitu fulani kinanisumbua sana kwenye kichwa changu, lakini nimefikiria kitu kimoja. Najua unatambua kwamba mdogo wako amefariki, na tangu alipofariki mdogo wako nimekuwa kwenye upweke mkubwa sana. Sasa kuna kitu nikawa nawaza, kwa nini hii nafasi ya mdogo wako usiichukue wewe?
Basi ya mdogo wangu una maana gani? Labda
Yaani namaanisha nikuoe wewe
uko vizuri kichwani wewe? Yaani mdogo wangu ulale naye, mimi ulale na mimi. Isitoshe tumetoka kuzika juzi tu hapa mdogo wangu, hata machungu hayajaisha. Leo unaniletea habari hizo?
haswa, na utamu wa nyama ya nundu ule na ndugu yako.
Sio kwangu mimi, ndugu yangu hailiwi na mtu.
Soroko, kama unataka mke tutakupatia kwenye ufalme wetu wa kuzimu, sio shemeji yako. Na ukikaidi maamuzi yangu nitakufanyia jambo baya sana, na ikiwezekana utatembelea makalio mwanzo mwisho. Si unamuona Batala kilichomtokea? Sasa kaidi maamuzi yangu.
Basi bwana, basi bwana, kumbe nundu alilisiwa. Subiri, tulia. Jikaze, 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 jikaze. Subiri, wewe niweke uzio.
Jikaze. Jikaze. Sukuma. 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 Jitahidi sukuma, jitahidi. Sukuma, sukuma, jitahidi sukuma. Sukuma. Twende. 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 Twende, sukuma, sukuma.
Amina. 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 Bado tu.
Najitahidi sana mtoto wangu kupika chakula kizuri, lakini sisikii kula, najisikia kichefuchefu.
Mama, jikaze kula, unajua na hali yako.
Nitakula baadaye mtoto wangu, wewe endelea tu kula.
Kuna nini mama? Mbona mimi sioni mtu?
Bibi Mgema ni mkuu kwenye ufalme wa kuzimu. Nikiamuaga langu waga sishindwi. Chukua dawa. Chukua dawa Jalia. Chukua. Utamkorogea hiyo dawa anywe, atakufa muda siku hizi 3. Siku ya 4 nitamfufua, atakuwa binti mwenye nguvu za kupambana na huyu binti anayenipanda kichwani.
Mbona unalia?
Mwanangu hawezi kufa, nampenda sana.
Mama, nani afe?
Sijui atafika salama. Namuombea Mungu tu afike salama huko aendako. Hivi ni kweli mwanangu Nasara siwezi kumpata tena? Mungu nisaidie, nimebaki mpweke. Mume wangu ndo kama hivyo, ningebaki na mwanangu mwenyewe hapa.
Mama, najua na maumivu makubwa kwa kunikosa mimi mwanao. Mama, wanataka kukuua, lakini nitakulinda. Akania alipewa kazi ya kukuua, lakini amekataa.
Hata hivyo nina jambo zito sana nataka nikueleze. Jambo gani hilo?
Usiwe na wasiwasi mama. Mama, baki salama, mimi naondoka.
Pole sana Batala ndugu yangu. Nimejisikia vibaya sana kusikia umerudi tena kwenye upofu. Na hii hali imeniumiza sana kwa sababu mimi mwenyewe nipo kwenye maumivu makubwa sana. Mimi mwenyewe juzi tu nimetoka kumpoteza mke wangu na mke wangu amekufa kifo cha ajabu sana. Sijui tutaishi katika hali hii mpaka lini. Inaniuma sana kwa kweli nilivyosikia umerudi tena kwenye hii hali. Ila inaniuma sana. Pole sana ndugu yangu.
Nashukuru ndugu yangu. Ndio hali halisi ya nchi yetu. Ilitokesha tokea tayari. Ni kweli rudi kwenye upofu, lakini bado sijakata tamaa. Na mimi ipo siku Mungu atafanya kitu. Na mpe pole pia kumpoteza mke wako. Ni kweli kijiji chetu kina changamoto, lakini sijakata tamaa. Na ndugu yetu Karima naye ameondoka. Kamwacha mke wake hapa kijijini, kaondoka. Ila bado tumaini lipo. Wachawi wampa moto kweli yani, lakini yana mwisho. Mungu atafanya kitu siku moja. Sema kuna yenye mwanzo sikuwa na mwisho. Yataisha, baki salama kwenye kijiji chetu hiki.
Haswa.
Yes, na mimi nipo siku Mungu atafanya jambo. Na mwisho wa siku kijiji chetu kitakuwa tulivu. Na watu watahamia kwenye kijiji chetu, watakuja tuungana nasi.
Ndugu yangu, mimi nimekuja tu kukuona. Ila kikubwa tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu. Labda haya yatafika wakati Mwenyezi Mungu atafanya wepesi, yataisha. Maana sijui tutaishi kwenye mazingira haya mpaka lini. Kikubwa mimi nimekuja tu kukuona na kukuaga. Acha niende, tuombe Mungu.
Nashukuru. Naamini ana mwisho, itafika mwisho. Mungu atafanya njia tu. Bado sijakata tumaini. Japo wachawi wanapambana sisi, lakini tumaini lipo. Mungu yupo. Atafanya jambo.
Haswa.
Nashukuru wewe kuniona.
Bila shaka ndugu yangu, tuko pamoja. Nashukuru sana.
Ya, asante.
Pole.
Haya.
Vita hii baadaye atasubiri.
Yaani kwa vita hii lazima huyo Anodi mwenyewe atasubiri. Yaani leo tunaenda kumuonyesha unyembisi.
Mwamwa.
Yes.
Jeda.
Kazi moja.
Nguvu moja.
Leo lazima ajue simu yangu.
Jeda.
Yaani moja moja
Umafia.
Yaani lazima ajue filigisu unyama au ngozi. Tamuonesha ufiligisu.
Onyesha na utumbo wenyewe.
Kamanda.
Nipo.
Kanyumba kenyewe si ndo haka hapa. Kinyumba kidogodogo sana kimejitengeneza. Kwani huyu Bi Mgema yeye ni nani? Huyu tunamtia kele mbali au unasemaje kama? Wewe Tembele. Tembele, Tembele ni mimi. Manda. Manda.
Hapa.
Sasa unajipita pita nini?
Mwoga. Mwoga. Tembele mwoga. Kamanda gani mwoga namna hiyo?
Mimi nilikuwa nakuonyesha ukamanda.
Wapi wewe?
Nini uzoefu?
Mwoga.
Yaani haiwezekani amfufue macho kaka yangu. Kaka yangu mimi. Yaani leo ni vita, ni sura ya kinyabumbu.
Unaoma. Leo halali mtu. Leo hapiki mtu. Vunja.
Nikuua.
Vunja. Sema vunja vunja. Kamanda vunja. Vunja vunja. Kamanda vunja. Ili nyimbo za kishujaa. Kill my heart. Hii masomo ya Cuba.
Siwezi kumuua mtoto wangu, siwezi kumpa mtoto wangu hii dawa. Nampenda sana mtoto wangu wa pekee ninayempenda. Na sijui nimekosea nini hawa wachawi wananiandama kila siku, wanataka kumuua mtoto wangu. Sipo tayari kumuua mtoto wangu, nampenda sana, hata nako tumboni sitamlinda. Mtoto wangu nakupenda, siko tayari kukuua. Hawa wachawi siwezi kukubaliana nao nikuue mtoto wangu. Nakupenda sana mtoto wangu.
Ushauri umetoa wewe hapa.
Mama, sisi tunakupenda eti.
Yeah. Yani kwaje?
Wakati tumekaa nyumbani tukajifikiria tuje kutoa shukrani. Mimi nakushukuru sana kwa kumtoa macho yule kaka yangu. Alikuwa na mdomo.
Ndio.
Nashukuru sana.
Na tumekuletea kuni upikie maharage na korosho. Unge korosho ule.
Zawadi ya kuni.
Hizi hapa.
Mimi mpelekee. Eh? Tatu.
Hizo habari zenu mnazoniletea msizilete kwenye himaya yangu mimi.
Shauri wako.
Afu nyewe vijana, ngojeni kuonyesheni kitu. Ni wakate pua zenu na masikio ili nichemshe supu. Alafu tuone huko nje. Yaani hawa watoto wajinga sana. Alafu wanapenda kucheza na akili yangu mimi. Ila yupo mtu atakutana nao.
Na hii dawa siwezi kumpa mtoto wangu. Siwezi kuangamiza mtoto wangu.
Jalia, tunafahamu fika unachofikiria akilini mwako. Unahofia kumpa dawa mwanao, sio? Sasa basi, tumekuja kwa ajili ya kukusaidia. Tutampa mwanao dawa bila yeye kujua, na atakufa ndani ya siku 3, ambapo siku ya 4 atafufuliwa na Bi Mgema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Usiogope na wala usijali, mwanao atakuwa salama na atakuwa bora kuliko hata mwanzo. Naomba hiyo dawa.
Sabiria! Mchezo ulivyomfanyia Biwamba. Sina kelele. Sasa endeleeni. Tokeni hapa. Mama, usijali, nitamlinda mwanao.
Kiwamba, muda umefika wa kufanya kazi. Fanya unavyoweza umuue Eneza mpaka kesho Eneza awe ameshafariki dunia.
Bi Mgema, vipi kuhusu mtoto wake Nasara? Si atanifanyia kama alichonifanyia mwanzo?
Kelele we! We unamwogopa yule mtoto? Huo ni upumbavu. Sasa yule mtoto yupo kwenye himaya yangu mimi. Mimi ndio najua nini afanye. Nafanya ninavyotaka mimi. Sasa basi, wajibu wako ni kumuua Eneza.